Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, nipo na madirekta wangu Mudi TZA na Katunzi TZA. Tunaripoti kutokea ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Ramadhani Kingai, hapa Oysterbay jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio ambalo limetokea Kimara Korogwe. Ni tukio la mauaji ambalo limepelekea kifo cha Ezekiel ambaye alienda nyumba ya jirani, na akiwa kwenye nyumba hiyo ya jirani kwa ajili ya kumtembelea rafiki yake anaitwa Kevin. Wakati Kevin akiwa anaoga, akamwomba house girl ampe chakula, na house girl ambaye anaitwa Happiness akasema hawezi kumpa chakula Ezekiel kwa sababu watu wengine kwenye ile familia walikuwa bado hawajala. Kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa kamanda wa polisi mkoa huu wa kipolisi wa Kinondoni, anasema Ezekiel akamwambia Happiness ya kwamba ana roho mbaya, ndio maana ameshindwa kumpa chakula, na akasema ana roho mbaya kama sura yake ilivyo mbaya. Maneno ambayo kwa mujibu wa RPC yalimkera Happiness na akachukua kisu na kumchoma kifuani mara mbili. Akakimbizwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya akiwa hospitali umauti ukawa umemkuta. Kabla ya kufika hapa, tulifika mpaka Kimara Korogwe nyumbani kwa marehemu Ezekiel kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kutokea kwa familia, lakini kwa bahati mbaya familia ikasema haipo tayari kuzungumza kwa sasa kuhusiana na tukio hilo kwa sababu bado lipo kwenye uchunguzi. Ndipo tukaamua kufika hapa, na uzuri RPC amekubali kutupa ushirikiano na ametuambia zaidi kuhusiana na tukio hili. Ni Ayo TV na millardayo.com kutokea kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, zilipo ofisi za RPC Kinondoni, Ramadhani Kingai. Nikupeleke ukamsikia RPC akizungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na tukio hili.
Ni kweli tukio hili lilitokea kule Kimara, eneo linaitwa Korogwe, tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 3 usiku. Ilivyo ni kwamba marehemu alikuwa ameenda kumtembelea rafiki yake aitwaye Kelvin Tete. Marehemu baba yake ni family friend na kwenye nyumba alipoenda kutembea. Lakini pia marehemu ni rafiki wa huyu Kelvin. Kwa baba yake na baba mwenye nyumba walikuwa ni marafiki. Lakini yeye pia na kijana mmoja anaitwa Kelvin kwenye nyumba hiyo ni marafiki. Alienda kumtembelea rafiki yake huyo, lakini akamkuta anaoga. Akiwa amepumzika akaomba chakula kama kawaida, kwa sababu ni watu ambao wamezoeana sana. Alivyoomba chakula kwa house girl aitwaye Happiness Sera, huyo ni Mjita na miaka 24, ni mkazi wa hapo hapo Kimara. Huyu Happiness akamkataza, akamwambia wenyewe bado hawajala, kwa hiyo subiri labda baadaye kidogo. Marehemu akamwambia yule house girl kwamba una roho mbaya kama sura yako ilivyokuwa mbaya, ndio maana hata Kelvin pengine hakuoi. Huyo house girl akapata hasira na kumchoma kisu upande wa kushoto marehemu mara mbili. Kwa hiyo yule alidondoka akawa anaomba msaada. Kelvin alitoka kule bafuni alikokuwa anaoga na kuja kumsapoti, lakini tayari alikuwa ameshamwagika damu nyingi, na hatimaye huyu Happiness akawa amekimbilia nyumba ya jirani kwa ajili ya kuona kwamba sasa ishakuwa taharuki, pengine watu wanaweza akalipiza kisasi wakamuumiza. Walichukuliwa marehemu na alikuwa kabla hapo alikuwa bado hajafariki, lakini walimpeleka hospitali Mwananyamala, njiani huko akawa amefariki dunia. Marehemu anaitwa Ezekiel Nyamuko, huyo ni Mjita naye miaka 24, mkazi wa Kimara Korogwe.
Tunaambiwa mwili ulikuwa polisi umechukua kwa ajili ya uchunguzi, tayari umeshaurejesha kwa ndugu kwa ajili ya mazishi au bado uko kwenye uchunguzi?
Bado huwa tuna utaratibu, lazima kufanya uchunguzi wa mwili wa marehemu kwa sababu tayari hiyo ni kesi. Lazima tufanye uchunguzi kwa kushirikiana na ndugu. Baada ya kukamilisha hilo zoezi ndio mwili ukabidhiwe kwa ndugu kwa ajili ya mazishi baada ya uchunguzi. House girl amekamatwa, tuko naye, yuko chini ya ulinzi. Yeah.
Na hizi taarifa ambazo zinazungumzwa, mara nyingi uzuri nyinyi ni polisi wenyewe mnafahamu vizuri baada ya uchunguzi. Kwa hiyo hizi fununu ambazo ziko kwamba pengine house girl kimo chake hawezi kufikia kifuani zina ukweli kiasi gani au nyinyi mnazionaje?
Kimo yule alimpiga kisu na katika mazingira ambayo marehemu hakutarajia kwamba angeweza kupigwa kisu. Kwa hiyo size ya victim na mtuhumiwa Huwezi ukasema kwamba yeye sio aliyetenda kosa hilo. Bahati nzuri sisi ndio tunachunguza na tuna hakika kitendo hicho kimefanywa na huyo house girl na tunamshikilia. Kama kuna mtu mwingine ambaye ana ushahidi tofauti na huu ambao tumeupata sisi, basi anaweza akatusaidia, kwa sababu nia ya upelelezi ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka.
Yeah.
Yeah.
Na mlipojaribu kumhoji huyo house girl, walikuwa na tatizo lingine lolote au kwa mhoji majirani
Hakukuwa na tatizo jingine zaidi ya huyu kuomba chakula na yule mwingine akamkatalia kwamba subiri kwanza, kwa sababu wengine wenye nyumba pale walikuwa bado hawajala. Kwa hiyo na yale maneno of course ya kutamka kwamba una roho mbaya, ndio maana hata sura yako ni mbaya, ndio maana pengine hata uolewi na Kelvin, ndio yalimwanoi yule binti na kuchukua kisu kumchoma.
ambaye anaishi naye pale, mtoto mwenye nyumba?